Kiufundi ni kwamba tumezidiwa, ni kweli tumezidiwa, kwa sababu naweza kusema kwamba kila siku nikitoka kwenye mapumziko nikirudia kucheza inaonekana timu kiwango kimeshuka. Hii imenisababisha. Alafu kitu kingine naweza kuzungumza kwamba kwenye tactics kuna wachezaji kwenye tactics hawakuelewa tactics na ikanisababishia mimi kuweza kupoteza mchezo wa leo. Naam.
Swali kwa kocha.
Mwalimu, pole na matokeo.
Naam, asante.
Mwanzoni mlionekana mliweza kuimudu Simba, lakini kipindi cha pili mkawa mnalazimisha mara kwa mara kucheza offside trap ambayo ilionekana haiwasaidii, lakini bado mkaendelea kusikiliza. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni wachezaji, kwa sababu unatoka kwenye chumba umeshampa maelekezo, lakini anaingia uwanjani anapoteza maelekezo yote yenyewe ambayo umemfahamisha. Hiyo ndio inakuwa shida, lakini maelekezo alipata maelekezo vizuri. Ni kwamba tubaki kwenye block, ile block na sisi tutatumia counter attack kwa kusema tukashambulie. Timu kama Simba, timu kubwa, hauwezi kwenda kuishambulia ukaacha maeneo wazi. Lazima utumie counter kwa kusema ukipoteza mpira ubaki kwenye block. Naam.
Hapo hapo kwenye block kulikuwa kuna wakati wachezaji walinzi walikuwa wanazuia sababu washambuliaji ya Simba walikuwa hawazuii njia ya wasicheze, ila wanazuia mpira na kwenda kumzuia mtu, ilikuwa ni kucheza foul. Ni kitu pia kwako kuzungumzia
Kwa kweli sijawaambia kucheza faulo. Nimewambia tu
kuhusiana na kushika mtu mwingine wachezaji na sio kuzuia njia.
yani wanaziwia
Wanaenda wanamzuia mchezaji kwenda kuzuia njia asipite, yaani hadi muda mwingine wanaenda kabisa wanamshika mchezaji wenyewe na kuweza kufanya Simba waweze kupita kocha au kupenyeza kati vizuri.
Naam. Ndio hiyo nasema maana yake discipline tactics. Maana yake kutoheshimu discipline ya tactics. Tayari kama uheshimu discipline ya tactics, unakuwa kwamba kila saa utakuwa nyuma ya mpira, unakimbizana nyuma ya mpira. Na ukishakuwa nyuma ya mpira, mara nyingi lazima ukaende kufanya faulo. Lakini ukibaki kwenye njia, umuone adui kipindi goalkeeper wao anaanza mpira, umwangalie macho kwa macho ili ubaki kwenye eneo. Tuheshimu zile distance kati yetu. Manake ile discipline tactics au utafanya kosa la kijinga. Wamefikia kwenda kufanya makosa ya kijinga kutokuelewa na kutokusikia maelekezo. Naam.
Swali la mwisho kwa kocha.
Asante, nashukuru.
This is BMTV online channel.